Rosemary Mwakitwange, mimi ni katibu wa kamati ya waathirika wa mafuriko ambayo mwenyekiti wangu ni yule kule Mama Rehema Ngai. Mwenyekiti, haya matatizo ni mheshimiwa, ni zaidi ya miaka 10 kwa sisi ambao tunaishi kwenye maji, na tumekuwa na vikao kwa zaidi ya miaka labda 5. Historia ya eneo hili kila mtu amehamia wakati wake, lakini eneo hili limepimwa na kila mtu ana haki, na tunaamini serikali ambayo ni sikivu ilijua tangu mwanzo kwa kutumia wataalamu viwanja kwa nini vimetolewa, ni eneo la makazi. Kwa muda tofauti, wakati tunahamia sisi tunajua maji haya njia yake ya asili ni hii, na imekuwa ikihama viwanja kuanzia 765, kila mtu anapojenga anayasogeza anayasogeza. Mara ya mwisho Mama Mzungu alianza kujenga kiwanja chake cha nyuma akaziba, ndio tukaanza kupata ile tatizo. Tulivyoanza nyumba za mwisho, mimi nyumba ile ya mwisho nilinunua tu, lakini mwenyeji alikuwa pale, walianza kuchimba pembeni mtaro. Kufikia nyumba ya Mama Hatibu, yeye hakuchimba, akaleta kifusi, lori zima akafukia. Kwa hiyo maji yakahama barabarani. Yalivyokuwa yanahama barabarani yakawa yanaingilia kwa Mama Mzungu, alipoziba yakahama yakawa yanaingilia kwa huyu ndugu aliongea hapa anaitwa ndugu Samuel. Kwa hiyo sisi tumekuwa kwenye vikao, wenyewe wanaviona vichache kwa sababu sio waathirika na sio wanaokwenda, kwa miaka takribani 7-8 kabla hata DMP haijaja mpaka inakuja. Mara ya mwisho tangu wakati DC akiwa Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Meki, Mheshimiwa Hapi, sisi tuna manispaa kwenye vitabu vile kuna rekodi zetu. Sisi kwa sababu ni waathirika, tarehe 23 kama sikosei Julai mwaka jana, mwaka juzi akaja DC. DC mpya alipokuja tukamfuata. Akatuambia siwezi kuja kwenu mpaka wakati wa mvua. Na kipindi hicho tunabishana, swala sasa sio kutoa maji, swala ni kwamba maji yapite yaende Mto Mamba, kwa sababu ya sisi kama makanjanja sio wataalam tunajiambia kwa sababu barabara pana, kwa sababu pafupi. Tukaenda manispaa watusaidie wataalam. Akaja Engineer Lunji, Engineer Rukaza katika municipal engineer, mbunge Halima na mwenyekiti. Kwa sababu wengine huwa hawana interest, hawakutoka, sisi tukatoka. Tulipotoka ikaamulika kwa sababu kila mtu kwenda kila siku itengeneze kamati itakayokuwa inazungumzia tatizo letu. DC alipokuja akaindicate kiwanja cha huyu bwana Samueli kwa sababu maji ndio yanapita. Mheshimiwa, leo utaona kule nyuma wametengeneza njia inapita maji pale pale, na mtaa ule wa kule maji yanapita pale pale. Tatizo ni maji haya yanayotoka nyumba 11. Mheshimiwa DC akasema hapa nitaleta mtathmini, huyu bwana awe compensated, hii sitakuwa ni permanent solution. Sisi tukadhani itakuwa ni permanent kwa sababu mafuriko yakijaga panapafuliaga maji yanaenda tunapumua. Baada ya DC kuondoka, alipotumwa mpima kukawa na vurugu. Sisi huko mwenye heshima samani tuna vurugu na rekodi zetu huko. Vurugu za ajabu, yule mama mtu mzima akanyang'anywa kama asukumwe na kugombezwa. Ndipo walipoitisha kikao chao wanachoita kikao. Sisi tulidanganywa tukaambiwa DC anakuja. Ingekuwa sio cha DC tusingetoka. Tukaenda tukakuta wamejipanga, kamati ile ivurugwe, wametengeneza timu yao, na ndio tukajua kumbe walikuwa na kamati nyingine ya watu 24 inayofuatilia kinyume na tunayofuatilia. Baada ya hapo mheshimiwa, sisi tukaona kwa sababu ndio na wakataja hapo mafiga makubwa makubwa ya hela za kuchanga. Lakini mheshimiwa, kwa miaka 10 kila wakati wa msimu kama haya maji yote unayoona sisi tunavuta kwa pump ya maji. Mission impossible. Ndipo tukaja tukarudi sasa kufuatilia kwa DC ilikuwaje na kadhalika, ndio tukakutanisha na wataalamu. Hawa wataalamu wanaonekana leo, wanamuona leo Lunji. Lunji amekuwa akija hapa mara chungu nzima, mpaka ndio maana umefika pale mheshimiwa, hakuhitaji kukuelekeza kwa sababu iko kichwani mwake. Kila siku ya mvua sisi tutapiga simu kwa mkurugenzi, kwa DC, kila mahali tunapoweza, sio kwa sababu tunawajua. Kwa hiyo tukapewa kibali cha siku anavyosema imeandikwa siku hiyo, kwa sababu tulienda na mwenyekiti wetu aende akatusemee, tukaambiwa pale leteni barua, mwenyekiti akaandika barua, na sio kama ilitoka, tulikuja huku kuchukua mihuri na kadhalika. Barua ikatolewa, kibali kikatolewa cha kuchimbwa ndani ya wiki 4. Ndio tatizo hapo mheshimiwa, hapa tuna wajuaji wengi ambao hawataki kusoma vitu. Kibali kimeandikwa ndani ya wiki 4. Wakati tuna mobilize resources na tukaambiwa sasa hivi serikali haina pesa. Mtaro tutachimba upande gani? Kuja huko wananchi kila mtu hataki kwake, ana nyumba na ardhi ni yake. Kila mtu hataki. Tukaambiwa sisi wa kule ambao umesikia hapa tunakashifiwa kwamba tunaleta vyura na kadhalika. Na kweli kwetu kuna mpaka kenge. Na juzi tumeambiwa tutaambukiza ukimwi. Tukapewa kibali, tukaambiwa tumobilize wenyewe kupitia serikali ya mtaa. Kweli ni mheshimiwa, kwa ajili ya shida zetu zilivyo tukajimobilize, hatukuchangiwa na mtu yote hata shilingi moja. Na kipindi hicho tunahangaika kumobilize resources, muda huo wiki 4 ukapita, tukarudi tena TARURA. Tukasema jamani, zile siku 20 wiki 4 za kuchimba zimekwisha. Tukaambiwa hapa ndicho kibali ni valid mpaka hapo mtakapochimba mtaro. Kwa hiyo hawa wanaokuja leo na interpretation zao za kusema sisi tuliambiwa mtaro utakaa wiki 4, Mheshimiwa, tumechimba mtaro hapa kwa defender la polisi. Watu wanatoka wake zao, si wafanyakazi wao na familia kutoka huko, ni vurugu.
Tulikaa kikao pamoja na huyo mwenyekiti. Muhtasari upo unaoonyesha ile barabara ya mita 20 kwenda Mto Mamba, na kutoka pale kwenda Mto Mamba ni karibu. Sisi tulikuja kushangaa barabara yetu anachukua vifusi kwa maagizo ya engineer, na walisema baada ya kufuatilia kile kibali kwa makini, kinasomeka toka tarehe 23 mwezi Januari kama baada ya kufanya hili zoezi linachukua wiki 4 tu, meaning kwamba na baada ya hizo tarehe 23 mwezi wa pili lingefukiwa na barabara lingerudishwa katika hali yake. Lakini mpaka leo tunateseka. Na zaidi ya yote, unafahamu mheshimiwa, tuna corona. Ni corona ni janga la kimataifa. Hapa mwenzetu akipata ambulance itaingiaje? Atasaidiwaje? Tumeumia. Lakini injinia anaelewa, mwenyekiti anaelewa, barabara ni ile kule ya kuchimba mtaro, na tulisema tuko tayari, na muhtasari unaonyesha watu walishapuriji, walianza kuchanga tena siku hiyo hiyo ya kikao. Sasa hii hapa kwa kweli wametudefeat bila sababu yoyote. Barabara haina tatizo hata kidogo. Kule ndio kuna bonde. Na tukifuata hata maagizo ya viongozi wakuu wa nchi, anayekaa bondeni ahame, sio kushare problem. Hiki kilichofanyika hapa ni kutuletea maji na sisi tushare, tupate vyura kama walioko kule. Kama labda nimalize tu kwa kusema kwa kweli, hatua zichukuliwe za kuchimba ule mtaro kule ni muhimu sana. Ukichimba ule mtaro maji yote mpaka Ugogoni yatatoka yote. Mimi ni mwenyeji hapa, na thubutu kusema ni wa kwanza kujenga ile eneo. Nafahamu, nalifahamu vizuri sana. Sasa wanachokiuka hiki kinatuletea sasa fitina, watu hawasalimiani, watu hawatembeleani, hata wakipata shida hawasaidiani kwa sababu hii adha. Lakini tazama, maji yanaenda kwa wanyama kwenye ploti ya mtu pale getini. Sasa ni vipi injinia alitoa kibali wakachimba huu mtaro hata bila survey? Haikufanyika intensive survey kwa sababu barua ya application ilikuwa tarehe 23 na ikajibiwa hiyo hiyo tarehe 23, na maana alijibu kabla ya kuja kusurvey. Tunasikitika.
Naitwa Wile Kusaga, ndio mmiliki wa hii zoo hapa. Inatakiwa mtaro uchimbwe kutoka kule moja kwa moja mpaka Mto Mamba pale kwa Mzee Garos Abedi. Hiyo ndio solution. Na bahati nzuri surveyors kama ambavyo documents hizi zinaonyesha walishakuja na kufanya hivyo vipimo wa manispaa. Tena walishakuja mara mbili.
Ndugu zangu, sisi hatupo hapa kwa ajili ya kuwaumiza watu fulani na wala hakuna njama hiyo. Mtaro huu ni wa muda. Maana yake nini? Muda wote tunaweza tukaufukia. Mimi nimechukua juhudi za kuhakikisha kwamba tunajenga mtaro wa kudumu, lakini nyinyi mnanihujumu. Sasa mwenyekiti, mimi ombi langu moja tu, nataka yale mawe yarudi ili niamini kweli tuko pamoja na tuna haya tunayozungumza hapa yana maana. Ule mchanga uliohujumiwa urudi, yale mawe trip tatu hizo zirudi, na ikiwezekana mwenyekiti, kwa ridhaa yako, hao watu waonyeshe commitment ya kwamba leo au kesho au kesho kutwa vifaa hivyo vinarudi ili tuendelee. Hatuna bajeti ya kazi hiyo, ni juhudi zangu tu baada ya kuona makelele yamekuwa mengi tena kwenye mitandao, lakini mngekuja tukazungumza, nadhani tungepata majibu ya pamoja. Kama kuna miutasari inaonyesha hapa kwamba mlishaanza kufikiria kuchangishana, hizo hela zingeweza kusaidia tukafanya hiyo kazi. Taratibu za bajeti mnazijua. Tunao mpango wa muda mfupi. Huu umechimbwa, huu ni wa muda mfupi tu. Kudhibiti huu ni kazi ndogo. Hawa kuchimba walichimba siku ngapi kama unakumbuka? Si chini ya siku 3 4. Lakini siku kile kikundi kilikuja kufukia huu kilitumia masaa mangapi? Kwa kazi ya kufukia hapa sio kubwa. Tayari tukishakuwa tumepata njia ambayo inahusika itakayotuwezesha kutoa hayo maji. Na njia hiyo ni ile kule. Kwa maana ya kwamba hayo itaweza kusaidia maji yanayovunwa maeneo ya kwenu. Lakini njia hii hapa tunaweza tukafikiria sisi kama wataalamu kwamba barabara hii itengenezewe slope na kuhakikisha haya maji yanakwenda kupata uelekeo, kwa sababu maji haya yalikuwa na uelekeo yenyewe kabla hata tujaanza ujenzi huu.
Najua maendeleo yamefanyika na watu hivi viwanja wavipata kwa utaratibu na wanavilipia na kila kitu. Lakini mikondo ile ya maji muiheshimu. Mto Mamba, mimi nimeleta excavator hapa, nililipa posho yule operator na mafuta. Hakufanyika kazi kule. Nakumbuka mara ya mwisho nimekuja hapa, mwenyekiti ni shahidi. Nikamwambia ili nyinyi muwe salama kwenye eneo hili. Na narudia tena. Ili muwe salama, ule mto msiuchezee. Kucheza na ule mto Mamba ni kujitayarishia mabomu mengine hapa, mtaweza kuishi. Hata watu wa mipango miji waliacha nafasi, ramani hizo zote mlizonazo hapa zinaonyesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mambo yale ulionielekeza muda mfupi, mto Mamba ufunguliwe. Bado excavator Mheshimiwa Meya unayo, TARURA tutatoa mafuta, tutalipa tena posho ya operator pale. Lazima tuufungue ule mto. Sasa kama unapita kwenye kiwanja cha mtu au unapita kwenye zoo au kwenye nini, pabaki wazi, maji haya yatoke. Hakuna njia mbadala, hatuna namna ya kuyasafirisha maji yakapita hewani. Hakuna. Yanafuata mkoto huo na ni lazima yapite hapo. Na tutaendelea kuongeza mzigo kwenye ule mto Mamba. Ndio mto pekee ambao unaweza kuwasaidia nyinyi mkawa salama na barabara zangu mimi zikawa salama. Na sisi tuko tayari kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba matatizo haya yanaisha. Hichi kilichofanyika hapa ni cha muda, kufukia huu ni kazi ndogo. Nikiomba wale wa China wanaochimba chimba barabara kule maeneo ya kule Mwananyamala, wakileta yale magari hapa ni kazi ya muda mfupi tu, patakuwa pameshasawazishwa. Lakini haya maji yanaenda wapi? Yatatokaje? Mtakuwa salama? Kwa hiyo naomba tuanze kushirikiana kuanzia wiki ijayo. Ule mtaro kule tuujenge, angalau uanze kupunguza maji machache ya hapa.
Tushapiga story sasa tunapeana maagizo. Yale mawe yarudi. Sawa bwana. Kama mtafanya kikao cha watu mbalimbali cha wananchi, muongee lugha moja, mawe yarudi, tujue kweli mko serious na hili swala. Sawa jamani. Runji ameshasema simenti ameiandaa ile mifuko. Sawa jamani. Tuanze wiki ijayo huo mchakato wa ule mfereji kule. Sawa. Tunaposhughulika na ule mfereji, tunapohangaikia ule mfereji, tunakubaliana, tunaenda nao, tunakuja tunaziba huu. Sawa jamani. Hatuwezi kupata solution ikamfurahisha kila mtu. Duniani hakuna hicho kitu. Kuna mtu lazima atanuna, kuna mtu hatafurahishwa, lakini tukitaka kufurahisha kila mtu hapa hatutamaliza. Sawa jamani? Turudishe yale mawe, tayari tuna mifuko 68 na mimi nitaongeza ya kwangu na mwenyekiti na mtendaji. Mzee ametoa ushahidi mzuri, lakini ushahidi wake pia ndo unambana humo kwamba kuna watu wako tayari kuchanga. Michango hiyo mwenyekiti tuione. Tuione hiyo michango, halafu tuweke nguvu, tutengeneze ule mfereji kule, halafu wote muishi kwa amani. Na mimi nawaomba jamani, nyinyi ni watu wazima, achaneni kupigana vijembe, achaneni hivyo vitu. Mzee?
Yale mawe waliweka pale kwa ajili ya sio kwa kuna watu magari.
Wewe. Sasa tuyarudishe pale alipokuwa mzee.
Okay, yatatoka tu pale yaje.
Sisi tunataka yale mawe yalipowekwa yarudi.
Yatarudi. Yatarudi hapo.
Ile ni mali ya serikali ile.
Kwanza yatarudi kwa sababu ujumbe uliotoa ni mzuri kwamba ujenzi wa ule mtaro unaanza wiki ijayo. Kwa hiyo haya mawe kuja hapa yatarudi hata kesho.
Mawe yarudi. Sawa jamani.
Umeleta ujumbe mzuri na Mungu akubariki.
Jamani. Amina. Jamani.
Na uchaguzi ujao upite.